Wonderful view.
Ameona kitu cha maana cha thamani sana,
And I think I never had the opportunity to preach for so many young people.
na ameona amepata thamani na kubwa sana kuhubiri katikati ya vijana wengi namna hii,
And it touches my heart to see so many of you attending here this service today.
na inamgusa moyo wake sana kuona wengi mnahudhuria ibada hii leo.
I already introduced myself,
Nilishajitambulisha,
but let me add some informations.
basi niombe niongeze taarifa chache nyingine.
We are here in Tanzania together as a group of Germans attending a project.
Na tuko hapa Tanzania kama kundi la Wajerumani kwa ajili ya mradi fulani,
We are addressing the topic of climate change.
na tunashughulikia ama kuangalia mabadiliko ya tabia nchi,
And of course we get to know each other because the group of Tanzanians was in Germany last year.
na tunafanya pamoja na tunaitazama Tanzania, lakini mwaka uliopita tulikuwa Ujerumani.
And of course we share our faith together.
Na pia sio tu kutazama mambo haya kwa pamoja, lakini tunashirikishana imani yetu kwa pamoja.
And I would like, of course, to know all of you.
Na ningetamani kumjua kila mmoja wenu,
But I refrain from an introduction because that would be a little too long.
na nitaogopa kuwa na utambulisho kuendelea, inaweza ikawa tena ndefu zaidi.
So I was asked to preach today.
Na niliombwa nihubiri siku ya leo,
And so I begin.
na sasa naanza
In the name of the Father, and the Son, and the Holy Spirit. Amen.
kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amen.
I don't know how long you are attending church or when your love for Jesus began.
Na sijui kwa wengi wenu ni kwa muda gani mmekuwa mkihudhuria ibada ama kanisa,
But that's not important because you are here now.
na hilo si la muhimu sana. Kikubwa kwamba ninyi mpo hapa sasa,
And I hope you want to stay. I hope you want to stay.
na naamini kwamba mna kitu cha kusema,
Because sometimes, especially in the beginning of our faith,
na kwa sababu wakati fulani kipekee, wakati wa mwanzo kabisa kwa imani yetu,
we feel so deeply loved and cared for and happy and welcome.
na tunajisikia kupendwa na kuzungukwa na kushikwa sana siku za mwanzo,
And then maybe after some time, the fire burning in our heart gets smaller.
na baada ya muda fulani ule moto ulikuwa ukiwaka ndani ya mioyo yetu ni kama unapungua na kuisha taratibu.
Then when we learn about the teachings of Jesus, we might realize it is not easy to follow him.
Na tunapojifunza kutoka kwa Yesu na mafundisho ya Yesu, tunagundua kwamba si kazi rahisi kumfuata Yesu,
Because if we do, it has consequences in our life.
na chochote tunachokifanya kina matokeo fulani katika maisha yetu.
And maybe questions arise.
Na pengine maswali yanainuka,
Is it worth it?
kweli ni kitu cha thamani kukifuata?
Can I manage to follow Jesus?
Nitaweza kweli kumfuata Yesu?
Am I good enough?
Na sidhani kama natosha.
Isn't it a bit hard what Jesus wants me to do?
Kitu Yesu anachotaka kukifanya si kitu kigumu.
And so it happens that people get reluctant and sometimes leave church again.
Na katika maswali ya namna hii watu wanajikuta wamefungwa mahali fulani, na wengine unakuta wanaliacha kabisa.
Jesus himself experienced this.
Yesu mwenyewe alikutana na jambo kama hilo.
In the book of John, we read that after Jesus spoke about that he is the bread of life and other things in the synagogue,
Na katika kitabu cha Yohana tunaona Yesu akisema yeye ni mkate wa uzima, na maneno yalikuwa pale katika sinagogi.
people said to him, Jesus, this is a hard teaching.
Watu wakamjibu Yesu, haya ni mafundisho magumu,
Who can accept it?
nani anaweza kujitoa hili?
And then many
Twende kwa nani?
You have the words of eternal life.
Wewe una maneno ya uzima.
We have come to believe and to know that you are the Holy One of God.
Tumekuja kuishi na kujifunza kwamba wewe ni mtakatifu wa Mungu.
So the real question is, where do I go?
Na lile swali la kwamba wapi ninakuwepo.
Because Peter said that Jesus had words of eternal life.
Petro aliona kwamba Yesu ana maneno ya uzima.
So we know where we come from
Tunajua tulipotoka, tunajua tunapokwenda.
and where we go. And that is something we can be sure about. Thank God, thank Jesus.
Na hicho ni kitu ambacho tunaweza na kuwa na hakika. Na asante Bwana Yesu, asante Mungu.
In Germany, we have a song about this verse.
Huko Ujerumani tuna wimbo kuhusu mstari huu wa Biblia.
The song is called in Germany, Herr, wohin sonst sollten wir gehen? That translates in English, Where should I go?
Na huko Ujerumani huu wimbo unasema wapi twende?
And the song text is as follows.
Na wimbo unaimba kama hivi:
Where could I go?
naweza kwenda wapi?
Lord, who could I turn to?
Je, Bwana naweza kumgeukia nani?
No one but you answers the call.
Hamna mwingine, wewe jibu.
Nothing and no one gives such hope and life to my soul.
Na hakuna mwingine awezaye kunipa tumaini katika moyo wangu.
A life that no man can destroy.
Maisha ambayo hakuna anayeweza kuyaharibu.
Lord, you restore me to peace and joy.
Bwana, wewe unanifanya kuwa na amani na furaha.
You sing me love songs, the sweetest I have ever heard.
Unanifanya wakati fulani nifurahi na kuyaonja matamu ambayo sijawahi kuyaonja.
Into your ear I can pour my heart, you store up every word.
Na naweza kumimina moyo wangu na unaweka kila neno zuri.
Held by your hand, though I stumble, I will never fall. Held by your hands,
Afya yangu naweka mkononi mwako na bado ninahangaika, lakini sitaanguka.
though I stumble, I will never fall. And what a feast you have spread for my soul.
Na sikukuu gani umeweka kwa ajili ya moyo wangu na nafsi yangu.
This is one of my favorite songs.
Na huu ni wimbo wangu pendwa sana.
It calms me and helps me concentrate.
Unanifanya nitulie na kutafakari sana.
Sometimes I sing it before prayer to open up my heart and mind.
Wakati mwingine huwa ninaimba wimbo huu kabla ya maombi yangu ili kufungua moyo wangu.
And of course, I love the message of the song,
Na kweli naupenda ujumbe wa wimbo huu.
that Jesus is the one I can always turn to,
Kwamba Yesu ni mmoja tu ambaye naweza kumgeukia kila wakati.
that he knows every word I say and lights my sorrows.
Anajua kila neno ninalolisema na anajua yote hata yaliyomo ndani ya katika masikitiko yake na maumivu yake.
It says that God himself sings love songs to me.
Mungu mwenyewe, what did you say?
Sings love songs to me.
Mungu mwenyewe anaimba wimbo wa mapenzi kwa ajili yake. Na kwa ajili yetu vile vile.
And when I hear you, I hear God singing for me.
Na ninaposikia wewe, nasikia Mungu anasema kwa ajili yangu.
So where should I go?
Na je, niende wapi?
I should go to Jesus.
Lazima niende kwa Yesu.
There I am safe. I have nothing to fear.
Pale niko mahali salama, sina cha kuogopa.
And when I am there,
Na ninapokuwa pale,
I have a base from where I can take on my life
nina msingi imara ambako naweza kuchukua maisha yangu yote
and every challenge in it.
na kila changamoto inayotokea.
So after the question, where should I go, comes another question.
Baada ya swali hili kwamba nitakwenda wapi, linakuja swali la pili.
What should I do?
Je, nifanye nini?
The first answer,
Jibu la kwanza ni ishi au tuishi.
live. Live your life thankful of God.
Ishi maisha yako ukimshukuru Mungu.
Then that is what the Old Testament says us.
Na hilo ndiyo Agano la Kale linatuita, linatualika kusema hivyo.
That life is worshiping our God and be grateful of His givings.
Maisha ni kumwabudu Mungu na kuwa na shukrani kwa yale yote aliyotujalia.
The second answer is,
Jibu nyingine,
find your purpose.
tafuta kusudi la Mungu kwako.
Where do you belong?
Unapaswa kuwa katika upande gani?
What talent do you have?
Je, una talanta ipi?
What can you share?
Je, ni kipi unaweza kushirikisha wenzako?
Financial, in knowledge, in faith.
Uchumi, ujuzi, imani.
Do you have a vision or an ideal?
Je, una maono, una wazo lolote?
What do you want to do with your life?
Je, unataka kufanya nini na maisha yako?
Because your life is a gift from God, and God wants you to live it to your fullest.
Na maisha hayo ni zawadi kutoka kwa Mungu, na Mungu anataka uyaishi hayo maisha vizuri katika ukamilifu.
He gave it to you.
Amekupa wewe hayo maisha.
But as we all know,
Na kama tunavyojua wote,
to live a meaningful existence, there are often obstacles who hinder us.
na kuishi maisha matakatifu, kuishi maisha katika ukamilifu wake, kuna vikwazo vinavyotaka kutuzuia.
We may lack money or power or knowledge or wisdom.
Inaweza kuwa fedha, inaweza ikawa fedha, inaweza ikawa ujuzi, inaweza ikawa maarifa. Yote hayo yanaweza kuwa ni vitu vinavyotaka kutuzuia.
But it's not what we lack that defines us,
Na si pekee vinavyotuzuia hivyo au tunavyovikosa.
but what we do and who we are.
Tunataka kufanya nini na sisi ni akina nani?
And who we are is nothing what people decides,
Na sisi ni akina nani? Sio kile ambacho watu wanaamua kwamba sisi ni akina nani.
because God already has decided that we are His children.
Kwa sababu Mungu alishaamua kwamba sisi ni watoto wake.
Through Jesus, we are brothers and sisters, even if we live far away in this world.
Na kupitia Yesu Kristo sisi ni kaka na dada, hata kama tuko mbali sana na yeye yuko mbali sana, lakini sisi ni kaka na dada.
So no one can take that away from you.
Na hakuna awezaye kuchukua huo undugu kutoka kwako.
That you are God's beloved son or daughter.
Wewe ni mtoto mpendwa wa Mungu, wa kiume au wa kike.
And God gifted nearly every one of us with a special gift.
Na Mungu amempa kila mmoja wetu na zawadi fulani ambayo ni maalum sana.
Our voice.
Sauti zetu.
You have a voice.
Tuna sauti, una sauti.
You have a voice to speak up.
Mna sauti ya kusema
A voice that speaks what your heart thinks and believes.
kile ambacho unaamini na kile ambacho kiko unaona nafasi ya kusema.
And this voice is important no matter how small it seems.
Na hii sauti ni muhimu sana hata kama ni kidogo sana.
Yes, one small voice can be difficult to hear.
Of course, inawezekana sauti ndogo ikawa ngumu kuisikia,
But that doesn't change the fact that your voice matters.
na haiondoi umuhimu ya kwamba sauti yako ni ya muhimu.
And if we combine our voices, we will be heard for sure.
Na tukichanganya sauti zetu tukikaa kwa pamoja, tutasikika kwa hakika.
And all of our voices together can be powerful.
Sauti zetu zote kwa pamoja zitakuwa zina nguvu sana.
Let's try this here and now with everyone.
Tujaribu kuanzia sasa hapa na kwa kila mmoja.
Can I hear hallelujah when I count to 3?
Je, ninaweza kusikia haleluya kubwa kutoka kanisa hili leo?
1, 2, 3. Hallelujah! Not bad, but I think that can be even greater. 1, 2, 3. Impressive, thank you. So did you hear your voice?
Je, mmesikia sauti zenu?
Did you hear that your voice got stronger and got more confident together with everyone?
Je, mkiwa pamoja na mkatoa sauti zenu kwa ujasiri, mlisikia zilivyo?
Then we can achieve so much together.
Na tunaweza kufikia mengi pamoja.
Not just here, your voice should be heard everywhere.
Na sio tu hapa, Sauti zenu ziko pamoja nanyi kila eneo,
Because your voice matters.
kwa sababu sauti yako ni chombo muhimu.
So find your voice. Find your voice.
Tafuta sauti yako,
Find the ones who speak in the same voice.
mtafute anayeongea kwa sauti kama ya kwako, kanisani, katika jamii yako, barabarani.
In church, in your community, in our world. Because what you say and what you do will shape the future.
Kile unachokifanya na kile unachokiongea kitabadilisha mbele yako,
And it is your voice that matters.
na ni sauti yako iliyo ya muhimu sana.
It matters for your family, so that they really know how you feel.
Ni kitu chombo muhimu sauti yako hata ndani ya familia yako, kwa sababu wataelewa wewe unajisikia namna gani.
It matters for your community or your parish.
Inasaidia na ni kitu cha muhimu sana katika jamii yako na katika ushirika wako.
And it matters if you want to change something.
Na ni muhimu sana kama unatamani kubadilisha kitu fulani.
If you have something in mind to improve or something new,
Kama una kitu unaona kinataka kiwe kizuri, kufanya kiwe kizuri au kukifanya kiwe kipya,
speak up.
ongea
First to the ones you trust.
kwanza kwa yule ambaye unamwamini.
Then find others who will speak with you. Find colleagues.
Tafuta watu ambao, baada ya pale, tafuta watu ambao mnaweza mkaongea pamoja, unaowaamini pia mnaweza kuongea pamoja. Tafuta nguvu ya pamoja
And then find the one who can help you achieve your goal.
na mtafute mmoja anaweza kukusaidia kufikia lengo.
Use your voice and follow through.
Tumia sauti.
Follow through the will.
Tumia sauti yako na nenda katika njia hiyo.
And don't give up if something is important to you and you fail the first time.
Na usikate tamaa kama kuna kitu kinatokea.
Then there often people are skeptical or they say no on the first time.
Kuna wakati watu wanakaa tu mwanzoni na kuanza kufikiria kwamba labda haiwezekani.
Then go and gain knowledge. You have the World Wide Web in your hands.
Na mna dunia karibu nzima mikononi mwenu. Tafuta ujuzi,
Gather information and good arguments and try again.
kusanya taarifa, weka hoja zako vizuri, alafu jaribu tena.
Use your combined voices to be heard.
Chukua sauti zako za pamoja na jamaa zako ili usikike.
And this is not only true for a school project or an idea for your community or your neighborhood,
Na hiki ni kitu muhimu sana kwa project iliyopo shuleni au kwenye jamii yenu au mahali popote pale.
but also for actions in case, for example, climate change.
Na hii ni muhimu sana kwa matukio kama ya mabadiliko ya tabia ya nchi kwa mfano.
Because only our combined voices can make an impact
Na tunaweza kufanikiwa tu kama tutaweka sauti zetu pamoja na yataleta matokeo.
on those with power and influence and enough wealth to make a change.
Kwa wale ambao wana madaraka na wana uchumi mkubwa, matajiri, ili kubadilisha hali ilivyo.
We can start by ourselves.
Tunaweza kukaa wenyewe
Live a life that tries to preserve God's creation.
na tunaweza kuishi maisha ya kutunza uumbaji wa Mungu.
But we need a greater impact on those systems who actively destroy nature.
Na tunahitaji, lakini haitoshi, tunahitaji kuwa na nguvu kubwa ya kushughulika na system kubwa ambazo zinaharibu mazingira kwa ujumla wake.
I can't tell you what to do,
Siwezi kuambia kitu cha kufanya,
because I think you know best what you need.
na naamini ninyi mnajua vizuri cha kufanya kuliko mimi.
I can only encourage you to use your voice to speak up
Naweza tu kuwatia moyo kutumia sauti yenu kuzungumza kwa nguvu, kuongea kile ambacho kipo,
and create a future for yourself and others.
na kuwa na kule mbele ya maisha yenu kule iliyo kubwa na nzuri yenye kung'aa,
Because your voice matters.
kwa sababu sauti yenu ni chombo muhimu.
And if you think
Na kama unafikiri
that your voice is not strong enough
sauti yako sio imara ya kutosha
or not as important as others,
na sio ya muhimu kuliko sauti za wengine,
or that you don't qualify
Mimi situshei sana pale.
Then take a look at the people in the Bible whom God chose to do his work. Who choose to do his work. The people.
Chukua nafasi kuangalia katika Biblia, uangalie watu Mungu aliowachagua kufanya kazi yake.
Moses was a stutterer. He got help from his brother.
Musa alikuwa na kigugumizi, lakini alipata msaada kutoka kwa ndugu yake.
Noah was a drunk.
Huyo Noa tunayemfahamu alikuwa mtu mpiga kilaji.
Abraham was considered too old.
Abrahamu alikuwa mtu mzee, alikuwa mzee sana.
Isaac was a daydreamer. Isaac, a daydreamer. Someone who, yeah.
Dream. Alikuwa anaota ndoto.
Jacob was a liar.
Yakobo alikuwa mtu mwongo.
Leah was ugly.
Elia alikuwa mtu mbaya.
Joseph was mistreated.
Yusufu alitendewa kwa ukatili.
Gideon was afraid.
Gideoni alikuwa mwoga.
And Samson had long hair and was popular with the ladies.
Na Samsoni kama mnavyofahamu alikuwa mtu mwenye nywele ndefu. Lakini
Jeremiah and Timotheus were too young.
Yeremia na huyu mwingine aliyemtaja walikuwa vijana wadogo sana.
David had an affair and murdered the one who was in the way.
Daudi sio David. Daudi, I'm David. So Daudi kwa Kiswahili alikuwa na mahusiano ya nje na mtu mwingine. I'm David, I'm not Daudi.
Elijah was depressed. Elijah was depressed.
Elia alikuwa ni mtu ambaye amepata kama mgandamizo wa msongo wa mawazo.
Josiah preached naked. Preached naked.
Isaya alihubiri uchi.
Hiob was broke.
Job alifilisika na kwisha kabisa.
Jonah ran away from God.
Yona tunavyomfahamu alikimbia mbali kutoka kwa Mungu alipotumwa.
Zacchaeus was too short, like I am.
Zakayo alikuwa mfupi sana kama mchungaji Rebeka alivyo. Au kwani nani mwingine mnamfahamu mfupi? Mchungaji mwingine mfupi ni nani? Basi msimseme mchungaji mfupi, msije mkaharibu hali ya hewa.
Yeah. Martha was always worried. Martha was always worried. She always thinking, what will happen?
Huyu Martha yeye kila wakati alikuwa yuko mtu mwenye wasiwasi na kila wakati anafikiria nini kitafuata, nini kinaendelea.
And Lazarus was dead.
Na Lazaro alikuwa amekufa.
So what is your excuse?
Tuambie sasa wewe unatoa sababu gani?
Jesus needs every one of us, and he can give us purpose.
Yesu anatuhitaji wote na anaweza akatupa kusudi.
So what should we do?
Je, tufanyeje sasa?
Trust Jesus.
Amini katika Yesu.
And then do whatever you can to follow him and his word.
Na kinachofuata, fanya chochote unachoweza kumfuata Yesu katika Biblia.
Jesus' words were powerful.
Yesu ni mtu mwenye nguvu sana.
When he spoke, people listened.
Alipoongea watu walimsikiliza na waliamini,
And they believed. And they changed their life.
na maisha yao yalibadilika.
And their faith spread and changed the world forever.
Na imani yao ilizunguka kote na ikabadilisha kila eneo.
Now it is up to us
Sasa kwa ajili yetu
to speak and to listen,
kuongea na kusikiliza,
to hear and to pray,
kusikiliza na kuomba,
to worship with our voice and our heart.
kuabudu kwa mioyo yetu na kwa sauti zetu,
And let the message sink in your soul. Your voice matters.
na iache ule ujumbe hata uingie pia ndani ya moyo wako.
So maybe gather in groups,
Pengine mjikutanishe katika makundi madogo madogo, kuimba kwenye kwaya,
sing in a choir, be a politician or a lawyer or a farmer.
kuwa basi mwanasiasa, mwanasheria au hata mkulima.
Live
Ishi,
and look out for others, and whenever necessary, let your voice be heard.
angalia wengine, na muhimu zaidi, Yako isikike
In church, in discussions, in elections.
hapa kanisani, kwenye mazungumzo yetu, discussion, kwenye masomo.
Your voice matters. That is for sure.
Sauti yako ni ya muhimu sana, hiyo ni hakika.
And to hear all of your voices,
Na kusikia sauti zenu zote,
I want to sing a song with you.
na nataka kuimba wimbo pamoja nanyi.
The song, yeah. The song is from Switzerland,
Wimbo wa kutoka huko Switzerland,
from a community called Tessin.
kutoka jamii moja inaitwa Tezi,
And when they sing,
na wanapoimba
they do it in a contemplative way,
wanaimba kama kwa kupokezana hivi, yani mtu anaimba upande mmoja, mtu anaimba, alafu ile inakwenda kama inakupiga.
without the help of music.
Pia ya msaada wa muziki,
Just the voices matter.
sauti zina nguvu kubwa.
Yeah. But to learn the song,
Ili kujifunza wimbo,
Neema will help me, and
Neema atatuongoza namna ya kuimba huo wimbo.
we learn it together now.
Na
So maybe